Tarehe ni ya 22 mwezi wa 8 mwaka 2020 kutokea hapa hapa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na kuletea mtinange mkali wa kukata na shoka, ambapo Simba Sports Club wenyewe wamekaribisha timu ya Vital'O FC, huku ikiwa ni Simba Day wakiwa na kauli mbiu ambayo inasema another level, nguvu moja. Klabu ya Simba imefanya usajili na leo itapata kuwatambulisha wachezaji wake wapya wa ndani na nje. Nazungumzia wachezaji wa kigeni wote watakuwepo hapa kuweza kukipiga na kuweza kutambulishwa kwa washabiki wao. Na huku nikianza na vikosi ambavyo vimeanza kwa upande wa Simba, namuona golini yupo Aishi Manula, mabeki ni Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Ibrahim Ame, Josh Onyango, wakati midfield yupo Jonas Mkude, Hassan Dilunga, Lali Bwalya, wakati washambuliaji ni John Bocco Adebayo, Saidi Ndemla na akiwepo Bernard Morrison, ndevu za karantini, na yeye akiwa ameanza katika mtinange wa huu wa leo wa kukata na shoka. Bernard Morrison aliingia katika sintofahamu kubwa baada ya kutoka klabu yake ya zamani ya Yanga. Niendelee ni kutajia wachezaji ambao wameanzia substitution. Nazungumzia wachezaji wa akiba, yupo Beno Kakolanya, yupo Salim, yupo Kameta, yupo Mohamed Hussein Shabalala, Kennedy Juma Nyoni, namuona Fraga na yeye akiwepo, mkata umeme Mdhamiru akiwepo, Ibrahim Ajibu Fundi, Niklaus Chama mtoto wa baba na yeye akiwepo, namuona Mugalu, kuna mtu anajulikana kwa jina la Ilafya Kipe na yeye akiwepo, Kipenye, Miraji ya Thumani, Meddie Kagere na Francis Kahata. Mtinange huu nakuletea live moja kwa moja kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Nazungumzia uwanja wa Mkapa, zamani kama uwanja wa Taifa. Nikwambie tu kitu kimoja, usiache kubonyeza alama subscribe, kwa sababu kikosi cha Vital'O na kifuatilia hapa, nikikipata mezani niweze kukutajia nacho pia. Lakini nikwambie tu nafanya utaratibu tena kuweza kuigeuza mechi hii uweze kuiona moja kwa moja kupitia mfumo wa video na sio picha tena zinazopita hapo. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, usiondoke mbali na mimi, kaa na mimi kwa sababu mtinange huu wa leo sio wa kuhadisiwa. Simba nguvu moja, uwanja huu wa Mkapa naona maelfu ya watu wametiririka, idadi ikiwa ni kubwa kabisa, baada ya kupata burudani kutoka kwa wasanii wa kutokea ndani hapa hapa, wameweza kutisha sana. Nikukumbushe tu bonyeza subscribe alafu weka alama ya kengele kwa sababu narejea muda sio mrefu.